Tuliangalia katika misingi ambayo wamekhalifu mahajawira ni kutaja makosa ya masahaba radhiallahu anhum kama wanavyotaja marafidha arrawafidh. Ukiangalia kwenye ahkamu aljumaa, Sheikh Yahya al-Hajuri ametaja makosa mengi ya masahaba, makosa mengi sana ya masahaba, na mengineyo akawasingizia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema musharakatu baadhi sahabati fi qatl amiri almu'minin Uthman radhiallahu anhu, na kushiriki baadhi ya masahaba katika kumua amiri almu'minin Uthman bin Affan, na hali ya kuwa tukaambia si kweli maneno haya. Na baada ya kubananishwa tabaa inayofuata akayatoa maneno haya bila ya kutubia kwa Allah, bila ya kudhihirisha kwa nini ameyatoa. Na ndio tabia ya mahajawira, wana tabia ya kubadilika, alafu hawasemi kwamba ile mwanzo tulikosea, sasa hivi ni sahihi. Hawasemi maneno hayo, na hicho ndio kinachotakiwa. Umeelewana? Na ukiwafuata mahajawira sasa hivi ukawauliza, nikwambia msikilize Hajuri huyu hapa anataja masahaba anawaridhia na nini. Sasa unauliza haya maneno kwenye ahkamu Ijumaa aliyaweka au hakuyaweka? Ameyaweka, si sawa maneno haya, itakana ayatoe. Tumeelewana? Na hili neno inatakana abainishie umma kwa maneno hili nilikosea mimi kuliweka, ilikuwa ni khata, ni kosa, astaghfirullah wa atubu ilayh. Na si aibu, masahaba maulama wametaraja kwenye mengi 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 sana, mengi sana. Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, kuna sauti mwanzo kunukuliwa sauti kimsema Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i vibaya, kimsema Sheikh Muqbil al-Wadi'i vibaya kutokana na yale matukio ya nyuma ya Imam al-Wadi'i rahimahullah ta'ala. Baadaye akaja akaelezwa. Wallahi ukisikiliza yale maneno utaelewa maulama ni watu mukhlisun, wanafanya kwa ajili ya Allah. Akabadilika, akabadilisha msimamo wake, akasema ile msimamo si wa sawa, imenidhihirikia mimi al-Imam al-Wadi'i imam, ni imam katika Ahlus-Sunna, katika maimamu wa Ahlus-Sunna, na zile ni zallat, ni makosa ya Imam al-Wadi'i, ghafara Allahu lahu, lakini ar-rajul imam. Akazungumza maneno haya na akayakariri na kuthibitisha yale aliyozungumza mwanzo si ya sawa, ni ghafla tu, alighafilika, wa hajui mengine na nini, lakini alitanabaishwa na wanafunzi wake. Ndivyo wanavyokuwa maulama wa Ahlus Sunna. Hata mashehe zetu tunahudhuria kwenye durusi zao, shekhe anasomesha, baadaye anaambiwa shekhe, jambo fulani ulisema, kesho baadaye darasa inayofuata anakuja anarekebisha, nilisema hivi ni khata, sahihi hii. Au pale pale kwenye darasa unakuta anakosea. Hawang'ang'anii makosa. Ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo mahajawira ndekana maneno haya watuoneshe toba ya Yahya al-Hajuri, sio kusema tu Hajuri sasa hivi anasema hivi. Haya aliyasema, aliyaandika kwenye kitabu chake, inatakikana ayatoe kimaelezo, kwa nini umeyatoa, sio kuyatoa kimya kimya. Kwa hiyo ni katika makosa yao. Miongoni mwa mikhalafa ya mahajawira dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna fatwa ya Sheikh Yahya al-Hajuri ameulizwa katika Kanzu Thamin, na leo nazungumzia hii tu katika Kanzu Thamin, kitabu chake, juzu ya kwanza, mjeledi wa kwanza, ukurasa wa 213. Ameulizwa swali kuhusiana na Ar-Rafidha Ithna Asharia. Sasa mimi nakusomeeni nas ya swali na majibu ya Yahya al-Hajuri, alafu tuangalie maneno ya maulama japo kwa mukhtasar na sehemu ya kosa. Ni muhimu sana hizo nukta, sio? Someana alafu mjue si kosa liko wapi na kitu gani inatakikana afanye. Sio kuzungusha zungusha watu. Ameulizwa, ma hukumu salati khalfa rajulin yasubbu sahaba, ni nini hukumu ya kuswali nyuma ya mtu mwenye kuwatukana masahaba, yasubu sahabata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwatukana masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ya'tarif bisahihain, na wala hawaikubali sahihain Bukhari na Muslim. Hawa ni marafidha bila shaka, arrafidha ithna ashariya, ashia ithna ashariya. Wayuawilu sifati llahi azza wa jalla wa yuharrifuha, Na wanafanya taawili ya sifa za Allah na kuzipindisha. Majawabu aliyotoa akasema al-ijaba jawab aljawabu alayhi min wujuh, majawabu kwa sura tofauti tofauti. Al-awwal, alwajhu al-awwal, sura ya kwanza, in kana yasubu ashab an-nabii sallallahu alaihi wasallam kullahum au jullahum, ikiwa anawatukana masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam wote au wengi wao, biqasdi raddi din, kwa malengo ya kuitani dini ya Allah. Lakini pigieni mstari maneno haya, biqasdi raddi din, kwa malengo ya kuitani dini ya Allah, au itani fi biraddi din, kuirudi dini ya Allah, au itani fi, au kwa malengo ya kuitani dini ya Allah, fahadha kufru, hii ni kufru. Wa in kana yasubu ba'dhum, na ikiwa wanawatukana baadhi yao jahalan, kwa ujinga, wa ghabaan, kwa upumbavu, wa wajada abahu wa ummuhu wan-nas ala dhalik, na wamewakuta baba zake na mama yake na watu juu ya hilo, hadha hasalat lahu shubha, huyu ana shubha huyu, fahadha laysa bikafirin, huyu si kafiri, inma huwa dhalu, huyu ni dhal. Falawwal, yule wa mwanzo, la yusalla khalfahu, haifai kusali nyuma yake, li'annahu kafirun, kwa sababu yeye ni kafiri. Wa in kana ghaira dhalika, inakuwa ni khabaru ya kana. Wa in kana ghaira dhalika fahadha dallun, ikiwa ni kinyume na hivyo huyu ni mpotevu. Mpaka mwisho wa fatwa. Wasalatu khalfa ghairihi min almustaqimina aula, akaendelea mpaka mwisho. Hadahu Allah. Tekana kirudi kwenye kanza thamini, swali ni majibu ni marefu. Majibu ni marefu. Kwa hiyo Sheikh Yahya al-Hajuri anasema ikiwa mtu anawatukana masahaba wa Mtume sallama wote au wengi wao kwa malengo ya radi dini au itani fi, kuirudi dini au kuitani dini ya Allah, huyo ndo kafiri. Muone ibara hii, unaweza usielewe, lakini maulama wameielewa ibara hii. Hii tu kwa malengo ya kutani dini, ni maana sharti aliyoweka Yahya al-Hajuri. Sasa ukimuuliza, hebu tutajie Ar-Rafidha Ithna Asharia anayemtukana Abu Bakar, anayemtukana Umar, anayemtukana Uthman na Ali bin Abi Talib na masahaba wengine wengi, ambaye hana malengo ya kuitani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kwa mujarrad wa kuwatukana kina Abu Bakar na Umar, khalas umeitani dini ya Allah mubashara. Umeelewana? Lakini ameweka sharti hili. Ameweka sharti hili. Haya. Angalia maulama wanasemaje. Je, maulama wameweka sharti hilo kwa wenye kuwatani masahaba wa Mtume? Alafu mtakuja kuonesha madhara ya haya masharti kwa mahizbi, namna wanavyoyatumia ni sumu. Yani anataja alafu anachomekea kitu chao. Unaweza usielewe wewe. Ukaona maulama wamekuwa wakali. Sasa wamekuwa wakali kwenye nini? Mbona neno la kawaida? Limebadilisha maana yote neno hilo. Angalia maulama wanasema, Sheikh Saleh bin Abdul Aziz al-Sheikh anasema alladhi yasubu jami'a as-sahaba biduni istithna'i wala yatawalla ahadan minhum fahadha kufrun bil ijma'. Mwenye kuwatani masahaba bila ya kuwavua, yani kulluhum kama anavyosema Hajuri, fahadha kufrun bil ijma', hii ni kufru na mtu huyu ni kafiri kwa ijma'. Hakuna kuweka kwa malengo ya kutani dini, kwa sababu hakuna jambo hilo. Asli mwenye kuwatani masahaba anatani dini ya Allah. Kuwatani masahaba ni kutani dini. Umeelewana? Lakini anasema ikiwa atakusudia kutani dini, huyo ndo kafiri. Ikiwa hakusudii kutani dini kwa Hajuri si kafiri. Haya. Angalia, huyo ni Sheikh Saleh bin Abdul Aziz al-Sheikh. Hajaweka neno hilo wala hajaweka kaidi hiyo. Amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika As-Sarimul Maslul ala Shatami Rasul, anasema wa amma man jawaza dhalika ila an za'ama annahu murtaddu ba'da rasulillah, ama waliopitiliza katika hilo mpaka akadhani akadai kwamba masahaba waliritadi baada ya mtume wa Allah kufa, illa nafaran qalilan, Isipokuwa kwa kikundi cha watu wachache, la yablughuna bid'ata ashara nafsa, haifikii watu 10 na kitu hivi, au annahum fasaqu ammatahum, au wengi katika wao walikuwa mafusaqu waovu. Fahadha la raiba aidan fi kufrihi, huyu hakuna mzozo juu ya ukafiri wake. Hajasema wenye kukusudia kutani dini ya Allah, umeelewa? Hakuna ibara ile. Huyu ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ana kitabu Ar-Radd ala Ar-Rafidha. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anayo risala Ar-Radd ala Ar-Rafidha, majibu juu ya Mashia Ar-Rafidha. Anasemaje? Faman i'taqada fisqahu, mwenye kuitakidi ufasiki wa masahaba, kwamba masahaba walikuwa ni waovu, au fisqa majmu'ihim, au wengi wao walikuwa ni waovu, au irtidadihim, au kuitakidi kwamba waliritadi, au irtidadi mu'dhamihim, au waliritadi wengi wao ani dini, kutoka kwenye dini, au itakada haqiyata sabbihim, au akawa ni itakidi kwamba ni haki kuwatukana masahaba, inafaa kuwatukana masahaba, au ibahati, au kuhalalisha jambo hilo. Anasema faqad kafara billahi wa rasulihi, mtu huyu amekufuru, amemkufuru Allah na amemkufuru mtume wa Allah. Kwa mujarrad wa kuwatukana masahaba ni kufuru. Hakuna kusema wakikusudia kutani dini, kusudia. Lakini Hajuri ameweka kaidi hii. Kwa nini? Ametoa wapi kaidi hii Yahya al-Hajuri? Kaidi hii ameitoa kwa Abul Hasan al-Ma'ribi. Kaidi hii ameitoa kwa Abul Hasan al-Ma'ribi, ndo aliweka kaidi kama hii, na maneno kama haya wanayaweka mahizbi. Takutoleni mfano kwa masururi pia wana maneno kama haya, ni neno moja tu lakini linabadilisha maana yote itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Abul Hasan al-Ma'ribi ana maneno katika kitabu chake anasema Qat'u al-Lijaj, al-Lijaj au al-Lujaj, anasema in kana sahihi indi takfiru man kafarahu, ikiwa ni sahihi kwa mimi kuwakufurisha wenye kuwakufurisha masahaba, au fasaqahum, au kuwatia ufasik, lima yatarattaba ala dhalika min raddi din, kwa yale yanayofungamana juu ya hilo katika kuitani dini bilkullia, kwa ujumla wake. Fa in iltazama dhalika, ikiwa italazimu jambo hilo, fala shaka fi kufrihi wala fi kufri man lam yukaffiruhu. Fala shakka fi kufrihi, yani wala shakka fi kufri man lam yukaffiruhu, sio? Hakuna shaka juu ya ukafiri wake na hakuna shaka juu ya ukafiri ambaye hawakufurishi watu hao arrafidha. Qaidi kama hii ni kama ya Yahya al-Hajuri, lima yatarattab ala dhalika min raddi din. Hajuri alisema kwenye maneno yake akasema ikiwa atawakufurisha biqasdi raddi din. Sasa angalia Sheikh Rabi al-Madkhali alivyomradi Abu al-Hasan al-Ma'ribi kwa ibara hii na kaidi hii na sharti hili aliloweka. Sheikh Rabi akimradi Abu al-Hasan al-Ma'ribi katika kitabu, katika majumua zake na majumua rasaili zake, anasema Sheikh Rabi al-Madkhali, Abu al-Hasan la yukaffiru hadha as-sif illa bi shartayn. Abu al-Hasan al-Ma'ribi hawakufurishi ar-Rafidha wenye kuwatani masahaba isipokuwa kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, raddu dini bilkulliya, wao wanakusudia kuirudi dini kwa ujumla wake, kuikataa dini kwa ujumla wake. Falau tarataba ala qawlihi raddu ba'd ad-din fa inna Abul Hasan la yukaffiruhu, ikiwa watafungamana katika kauli yake kuikataa baadhi ya sehemu ya dini, Abul Hasan hamkufurishi Rafidha, japokuwa anawatani masahaba wote. Sheikh Rabi ameihukumu ibara hii, ameihukumu ibara ikaona ni tatizo ibara hii. Sharti la pili, an yaltazima radda ad-din bilkulliya. Sharti la pili Abul Hasan airudi aikatai dini kwa ujumla. Fa in lam yaltazim wa kabara fi dhalika fala yukaffiruhu, ikiwa hatoikataa dini yote. Maana Hajuri huko anasemaje? Raddi din au ta'ni fihi, kuikataa kuirudi dini ya Allah au kuitani dini ya Allah. Abul Hasan anasema kuirudi kuikataa dini bilkulliya, fa idha lam yaltazim wa kabara fi dhalika fala yukaffiruhu Abul Hasan. Abul Hasan hamkufurishi ar-Rafidha isipokuwa akikusudia Kuwatani masahaba, kuiradi dini na kuirudisha dini kwa ujumla wake yote. Sasa haya ni maneno ambayo ni sumu Arrafidha, yani alhizbiyun, wanayechomekea kwenye itikadi za Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sisi Ahlus-Sunnah, itikadi yetu sisi, mwenye kuwatani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema, katika maswali yake aliulizwa Ibn Baz rahimahullah, anasema sabu sahabati min almunkarati alazima, watukana masahaba ni katika madhambi, katika mambo maovu makubwa, bal riddatu anil islam, bali ni kuritaji kutoka kwenye Uislamu. Ni sawa sawa wewe unakusudia kuitani dini, ukusudi kwa mujarradi wa kuwatukana masahaba wa Mtume, riddatu anil islam. Man sabbahum wa abghadahum, mwenye kuwatukana masahaba na kuwachukia masahaba, fahuwa murtaddun anil islam, huyo ameritadi kutoka kwenye Uislamu. Kisikia mtu anamtani Abu Bakar, anamtani Umar, khalas, hakuna kusema mtu muli anakusudia nini bwana. Kuwatani hao ni kutani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana eh? Sasa mfano wa maneno kama haya masururi, asururia wanachomekea. Nikuonesheni madhara ya ibara na taqidati kama hizi. Itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, sisi tunaitakidi as-sam'u wa ta'a liwali al-amr barran wa fajiran, ndio hiyo ndio itikadi yetu, adilan au ghaira adil, as-sam'u wa ta'a liwali al-amr al-muslimin. Sasa asururia wenyewe wakisherehesha masala haya ya sam'u wa ta'a, wanaongezea neno moja tu, neno moja tu kwenye ile aya ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, wenyewe wanasema wa ulil amri al-adil. Khalas, al-adil na maana mmenielewa jamani? Wanaongezea ibara hiyo al-adil, mtini Allah, mtini mtume na viongozi miongoni mwenu. Wenyewe wanaongezea ibara al-adil, kiongozi ambaye ni mwadilifu. Tayari wameshatoka kwenye itikadi ya Ahlus Sunna. Sisi tunasema barran wa fajira, awe ni mwadilifu asiwe mwadilifu, intikana samu wa taa. Kama ambavyo kwenye itikadi hii kuhusiana na wenye kuwatukana masahaba, awe anakusudia ta'ni fi din au yakusudii ta'ni fi din, ni riddatun anil islam. Wenyewe wanasema biqasdi ar-raddi, biqasdi ta'ni fi din au ta'ni fi, ni ibara ambazo wanazichomekea mahizbi kuibadilisha itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo haya ni katika muakhadhat, ni katika makosa ambayo yamepitiwa, yamechukuliwa kwa Yahya al-Hajuri kwenye vitabu vyake. Sasa unawauliza marafi mahajawira hawa, je, mnasemaje kwa Rafidha mwenye kuwatukana masahaba Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, alafu akawa hakusudii ta'ani fi din? Je, kuna ambaye hakusudii kutani dini? Wataanza kusomea hadithi nyingi au akwali nyingi za maulama kwamba marafidha ni makafiri. Vipi ibara hii ya Yahya al-Hajuri? Watatumia kanuni yao ile hamlu al-mujmal ala al-mufassal, qaida khabitha. Hajuri ana maneno mengine sehemu nyingine, nyinyi hamkumuelewa. Ana sehemu nyingine, angalia hapa Yahya al-Hajuri anasema marafidha ni makafiri. Haya maneno haya ni sahihi haya? Mmeelewa? Maneno haya si sahihi, itakana watubie kwa Allah kwa maneno haya, si sawa haya. Maneno haya si ya sawa, na yapo yamehifadhiwa na ameyapitia na yamewekwa kwenye kitabu chake Kanzu Thamini. Fatwa mbovu, kuwatukana masahaba ni ridda, ni mamoja wakusudie mwenye kuwatukana kuitani dini ya Allah au akusudie kuitani dini ya Allah. Kuwatukana masahaba ni ridda tu anil Islam. Nimesikiza sauti ya Hajuri anatabarra na mambo haya, anajiweka mbali, hatubii, anajiweka mbali na mambo haya bila kutubia kwamba ibara ile kwenye Kanzu Thamini khata, astaghfirullah, sahihi ni kadha. Yeye ana mimi situkani masahaba, mwenye kuwatukana masahaba kufara. Anaanza kutaja awali na nini, lakini umesema labda ana matatizo ya kusahau, lakini amesema maneno haya na yamehifadhiwa, yapo. Kwa hiyo Hizi ni katika muakhadhati za mahajawira ambazo ndikana mjue wana itikadi mbovu mahajawira kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana itikadi mbovu. Bali Ahlus-Sunna tuna itikadi tofauti kidogo. Sisi tuna itikadi mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema Ibn Baz rahimahullah, riddatu anil Islam, hakuna kwa qaidi yoyote, biqasdi ta'ni fi din kadha, la, kwa mujarradi wa kuwatukana khalas, riddatu anil Islam. Vitimie vile masharti tuna vitu kwa ule mmoja mmoja, ni aqil, muondolee shubha na itikadi yake ndio hiyo, rafidhiyun khabith, khalas murtad anil Islam, na wala haifai kuswali nyuma yake, na wala haifai wakazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Kwa nini wanaotani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumeelewana? Inshallah tuishie. Barakallahu fikum. Inshallah darasa inayofuata kuhusiana na mahajaba tutaelezea mashambulizi ya mahajabira kwa Uthman bin Affan radhiallahu anhu na majibu yao. Mashambulizi ya mahajabira kwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.